Jirani huyo.
Pungasese.
Niambie, nimetoka kwenye serenge zangu huko.
Basi nimegonga mlango we, kumbe ndani haupo.
Nilitoka.
Haya ndugu yangu, kama unavyojua mtaani tuna misiba miwili. Kuna msiba wa Mwarabu na kuna msiba wa ndugu yetu tunayesaidiana naye kwenye shida na raha. Kwa twende tukazike kwanza huku huku, hata tukienda kutoa pole sio mbaya.
Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Yaani mimi niache kwenda msiba matajiri niende msiba maskini, msiba hauna hata maji. Nikajichoreshe huko. Naenda zangu msiba wa Arabu. Msiba wa Arabu ukafanya kama unaona mama yake Amina wamepika pilau mama. Biriani, manzi, waheshimiwa mwagalu mwagalu unavyokuambia fanya kama unaona.
Sasa unataka kwenda kwenye msiba wa Waarabu, we Mwarabu? Yaani wewe hao matajiri wanakusaidia nini hao kwenye msiba? Waheshimiwa wanakuhusu nini? Wewe waheshimiwa wa nini yani?
Mimi sio mwema, uwema wewe unaozungumzia wewe, ubinadamu wa mimi sina. Naenda zangu msibani pale pia naenda zangu kudanga, maana waheshimiwa wako kama wote. Yaani mimi niende msibani alafu nitoke patupu. Siwezi kufanya zesheni ya namna hiyo.
Kumbe una kazi mbili, unaenda kuzika, unaenda kutafuta na wanaume.
Unauliza nalo twitwi.
Na matajiri wote wamekuja na wake zao, kumbe mara ya sogodo unaenda kudanga.
Cha mtu uliwa na mtu bibi we, alafu waume za watu mimi ndio nawataka. Watamu vape. Kwanza heri nikate kucha zangu za mkono na miguu kuliko kwenda msiba ambao hauna kitu. Msiba maskini, utajijuaga mwenyewe, hakuna cha Mungu nisaidie wala Yesu ni bebe. Mwezi naenda kupata hotspot huku udugu.
Pungasese, punga.
Mahidiha! Mahidiha!
Jirani.
Tokaga nje basi na wewe malaika akuone, ukianza kujifungia ndani ndio kujifungia ndani. Basi nikupe mchapo. Huyo jirani aliyekuwa anakaa chumba chako iko alichoama. We alikuwa na matijiti ya mashauzi ya paka kwenye mavi kujipaka. Kwanza kujishaua ndo kujishaua, kujifungia ndani ndo kujifungia ndani. Basi mwenzio mishoge ninavyojua kuipika fitna. Nikaipika fitna kwa mama mwenye nyumba kama mchana kweupe.
Mwenye nyumba BFF wako.
Au BFF wangu vipi?
Mbona kazi ninayo. Basi mimi ndugu yangu ukiniona nimekaa ndani, ujue naangalia zangu movie au nipo kwenye simu tena mambo ya mtandao. Si unajua mtandao umechangamka, mara huyu BFF wangu alinisaidia sasa hivi ananizalilisha. Mara huyu akifukuzwa kazi huyu anafurahi. Yaani huko anakwambia na free wifi.
Kumbe una wifi?
Tena ile kubwa.
Umeweza bila nguvu. Shogile, unajua unapokuwa na wifi inasaidia, mabando kununua kila siku nao ni hasara. Sasa mimi nataka uniunganishe kwenye wifi yako.
Sasa nikuunganishe kwenye wifi ndugu yangu, nafikiri kuna shida. Ila ikiisha inabidi tuchangie.
Haina manyepe manyepe, lazima nichangie mimi, wifi sio yangu wala babangu mkubwa.
35 35 70.
Yaani mbona hilo limeisha? Aibu utaona wewe hapo.
Umechangamka jirani.
Ngoja nichukue simu uniunganishe udugu.
Haina poa udugu wangu.
Haina kulaza damu tena.
Fanya haraka basi.
Haina manyepe manyepe jirani yangu.
Nataka niingie live TikTok.
Wewe unapenda ubao udaku wewe? Mafanikio yangu.
Hebu wewe bibi.
We kibirikizi mbona njiani?
Eti njiani. Hem, naomba unisikize. Uone kama mtandao haushiki.
Kwa hiyo nikusaidiaje kama mtandao haushiki? Mimi nimekuwa customer care.
Wi-Fi imeisha, tunatakiwa kujaza 35 35 kama tulivyokubaliana.
Chokola wa mtawi. Wewe ndio kuta kujinadi na maokoto, sijui mimi tajiri, kumbe riski yako kujikongoja, riski yako kuvuta kwa kamba eh. Hey, kwa hiyo wewe kuweka wifi ukanilipia mimi nikatumia, kuna shida gani kwa mfano?
Sasa
Tuanzie hapo.
kweli ukistaajabu ya buza utaona ya bonyokwa. Wewe si ndio ulikubali tusema tuchange jamani, tutalipa 35,000 ukaniambia niunganishe. Nimekuunganisha kiustaarabu, saizi unaleta ngenga. Acha maneno wewe, leta hela.
Mimi sina hela ya kulipia wifi. Na mambo yangu mwagalu mwagalu.
Au sio?
Unauliza na utwitwi.
Basi hamna shida, mimi nitajaza wifi. Wifi si ya kwangu. Nitajaza nabadilisha password afu tukuone.
Unavyotaka nataka, unavyopenda natia tiki, unavyokuja ndivyo unavyokupokea, unavyokuja pia ndio unavyokurudisha vile vile.
Au sio? Wewe maneno yanakutoka, unayatupa maneno. Yaani wewe unajisahau kabisa. Kama umekaa unaongea na mabwana zako video call, mimi ndo ninakuspo. Hamna noma, baridi. Hii za hapa hizi.
Yaani wewe ukiniona nini mimi nakuona kazi gani?
Hey.
Pita kushoto, cheza chula. Wai, sina hela kulipia wifi na wifi nitaenda kudoea hata kwa Waarabu.
Sawa. Sawa, nitapita kushoto nitacheza chura, lakini nakwambia utacheza makida makida. Tutaona.
Pungasese, punga.
Togile. Nachezesha mchezo 11,000 kila baada ya siku tatu anatoka mtu. Kupokea 700,000, kijumbe mwaminifu, sina basi, sijarogwa sirogeki. Wote unataka majina matatu? Basi nitakupa jina la 5, la 6 na la 7.
Pungasese.
Kijumbe ni mmoja tu. Haina manyepe manyepe udugu.
Basi mimi nitaifuata hiyo hela ya mchezo hapo baadaye. Haya udugu.
Wewe punga sese.
Niambie jirani.
Ndugu yangu nilikuwa ndani nimetoka ea. Nasikia unachezesha mchezo.
Nachezesha mchezo 11,000 baada ya siku 3 kupokea 700,000.
Basi ndani mwangu kama nina majini mama, nikiweka hela mama zinapotea bila sababu, kuweka hela kwenye siwezi, sijui natumia vibaya. Hivi nimekusikia unachezesha mchezo nikasema alhamdulillah, Mungu kanipa nini mimi? Naomba nicheze mchezo ila nina shida, uniweke jina la pili.
Haina manyepe manyepe shogile. Nitakuweka jina la kwanza na la pili, alafu la tatu nitachukua mie. Mbona hilo limekwisha?
Ndugu yangu basi naomba unisaidie.
Na michezo inasaidia, unajua unapopokea pesa ya mchezo ndio unapata kutimiza malengo yako. Hivi useme uweke pesa ndani, umeona chips vumbi umeenda kutumia, umeona kitu gani sio kimepita cha urembo umetumia. Mchezo unasaidia.
Mchezo unaanza lini?
Mchezo unaanza leo.
Umesema shilingi ngapi?
11,000 baada ya siku 3 kupokea 700,000.
Sasa kama shilingi 11,000 na maana mimi majina mawili na kwa shilingi 22,000.
Namna hadha.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Haina manyepe manyepe. Basi kuanzia saa 1 nitakuja kuchukua hiyo hela ya mchezo.
Yaani saa moja ya
Saa 1.
Saa moja tena umenichanganya, unanivuruga.
Haina manyepe manyepe jirani yangu. Ngoja kwanza niwapigie simu hapa mashogili wangu wengine niwape taarifa. Mariam Kujela, utaweza mchezo wa 11,000 kila siku au utaleta ubabaifu?
Pungasese, punga,
Ndugu yangu nimekuita hapa tu nikupe mchapo. Kijumbe wako nimepata matatizo huko mkoani, ndugu yangu anaumwa. Sasa najua leo ilikuwa ndo siku yako ya kupokea. Na mimi nataka nisafiri, nimegairisha jina lako ndo ninachukua pesa yako, nataka nifanye nini inisaidie kwenye safari yangu kwa naposafiri.
Sasa mimi sijaelewa hapo, unaniomba au unanipa taarifa au sijaelewa?
Sio tu nakuomba, nakupa tu taarifa, na acha tu nikupe taarifa. Lazima tu iwe hivyo udugu, kwa sababu matatizo ndo yashanifika na matatizo hayapigi hodi, muda wote yanakujia.
Basi hamna shida ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikuwa na shida zangu, lakini ukirudi si uhakika.
Hiyo haina manyepe manyepe. Na mimi mwenyewe najua nikikwambia masuala haya utanielewa. We mtu sana unajua jirani yangu.
Wewe tena.
We mwema sana, umenyooka bwana.
Basi hamna shida, wewe nenda tu, safari njema ndugu yangu, msalimie mgonjwa huko. Mimi
Na matatizo humfika kila mtu. Kikubwa tu nielewe udugu wangu, mimi nikirudi nitakufanyia mchakato, pesa yako utaipata kwa wakati sahihi.
hamna haja ya kujielezea kama mfanyabiashara kwenye mabasi yanayoenda mkoani. Mimi nimeshakuelewa ndugu yangu. Matatizo hayana mwenyewe, matatizo ya gongi hodi. Pole ndugu wangu.
Haina manyepe manyepe.
Ni nani anaumwa?
Ndugu yangu, mtoto wa dada yangu.
Maskini.
Pungasese, punga, pungasese.
Yaani huu mguu ulikuwa unakuja kwenu hivyo?
Sasa unakuja kufanya nini na wakati kijumbe mwenyewe ana matatizo?
Yaani nampigia kijumbe pungasese, nampigia, namtumia message, simu zangu haokoti wala message ajibu. Nimechanganyikiwa hapa hata yeye napokea langu ya mchezo lakini mpaka leo simu zangu hapokei.
Sasa na yeye shida yake ndio hiyo, kutokupokea simu. Mtu anakufikiria vibaya, bora tu angepokea hizo simu. Ana matatizo. Mimi mwenyewe nitakiwa kupokea hela zangu za mchezo, mpaka leo sijapokea huduma. Tumvumilie. Si unajua matatizo hayana hodi.
Haya basi akipokea simu mwambie namtafuta, hata aniambie tu basi ya matatizo yake nijue namvumilia lini. Mwenyewe na matatizo hivyo.
Hamna shida ndugu yangu, nitamwambia. Kumbe na wewe unacheza mchezo.
Ndio anataka mjini hiyo.
Ndugu yangu.
Mimi si nimeambiwa umesafiri umepata matatizo.
Nimesafiri mikonda, niambie umenisimamisha kitu gani bwana? Una shida gani haswa?
Yote tisa la kumi nataka hela yangu ya mchezo. Mama mwenye nyumba ninavyokuambia ananisumbua, nadaiwa hela ya kodi. Sijui unanielewa, ninachotaka tu kijumbe hela yangu ya mchezo basi.
We kibilikizi, tena wewe ndo nilikuwa nakutaka kwa sana wewe. Sina shida kukupa hela kwa mchezo wala utaambulia chochote, kacheze uko unapochezaga.
Unasemaje? Mimi hela yangu haitapeliwi. Na kesha kwenye vibao kata usiku huko silali, nacheza mchezo nilipe kodi. Leo unaniambia sijui we hela yangu naitaka. Iwe mchana iwe usiku, hela yangu naitaka.
Asa ulitaka nimjibu nani? Na mimi ugomvi na upenda shari na imudu. Vyovyote vile niko full tanki, sinaga mbaya mbaya wala mbovu mbovu. Usitapeliwe wewe nani? Yaani hapo fanya tu kusema fyoko tu niguse. Kama sijaenda kukuchukulia labii nikakupeleka kituo cha polisi ukaenda kunilipa.
Yaani mimi hela yangu niipatie kwa shida, nikeshe kwenye vibao kata huko, alafu mimi nitapele hivi hivi. Hela yangu iwe mchana iwe usiku, hela yangu utaitoa kijumbe. Hela yangu utaitoa.
Mbulula wewe, mi cha kwako kama cha kwangu, cha kwangu cha kwangu. Huwezi kunitisha kwa lolote.
Mimi sitapeliwi.
Hey, kijumbe ni moi tu, ogopa matapeli wewe.
Sina muda kupigana na wewe saa hizi.
Ila hela yangu utaitoa kivyo vyote vile. Yaani utaitoa.
Unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Tutapelekana hata jela. Jela nakula maharage, ula yani tunakula maharage pambe tu.
Utaitoa. Unanijua, unanisikia. Watapeli hao hao ninavyokuambia. Mimi sitapeliki.
Pungasese, punga.
Amezoea, yani kazoea. Manake mimi nilijua mimi tu, kumbe nakwambia mtaa mzima hakuna anayeongea naye, watu kaisha watapeli tapeli sana, polisi kama nyumbani kwao. Yaani anaenda asubuhi jioni katoka. Sasa safari hii hatoki. Mimi na wewe tuungane ndugu yangu.
Yaani nakwambia mimi ndo namsubiri leo, siendi kokote. Maana nakwambia ninapokuambia mama mwenye nyumba kakaa mlangoni pale. Nadaiwa, yani nakwambia natamani hata kulia hata sijui nifanyeje yani.
Wewe ulishawahi kuchezaga mchezo kwake au ndo mara yako ya kwanza?
Ndio kwanza mara yangu ya kwanza.
Mama yangu, yani mimi na wewe wote ndo wale watu umetapeliwa vibaya, ila mimi nakwambia hivi hawezi kutapeli langu. We.
Nyie, ha, sasa niwape pambe ya town.
Subi wewe, sikiliza, hamna pambe ya town wala pambe ya kijijini.
Wapi? Wapi?
Naambiaje?
Wapi?
Yaani wewe leo
Wapi?
Habari ya
utaeleza.
Wapi?
mjini.
Habari ya mjini nini?
Hapa hapa.
Kuna shughuli ninavyoambia nimekata 60,000 sare, fanyeni kama mnaona mamake Amina. Nyie nataka nikafanye matusi tena habaya wangu wote watakuwepo.
Subiri kwanza.
Mnaelewa? Nyie mmekata sare Kujera.
Mariam Kujela na sisi Mariam Kujela
Mariam umekata sare Mariam Kujera.
Wapi?
hatuhusu. Tunachotaka sisi ni hela zetu za mchezo. Huyu bibi anakudai.
Mimi nataka hela yangu. Yaani nachotaka nishakwambia sitapeliwi. Nataka hela yangu. Yaani leo nalala kwako na kula kwako nataka mpaka yaani siondoki mpaka yaani hela yangu niipate.
Unamdai shilingi ngapi?
700,000.
Wewe hiyo 700,000 ulimpa nani unayemdai huyo?
Wewe si nani?
Unayemdai hiyo 700,000 ulimpa nani?
Wewe usijitoe akili unadaiwa wewe. Yaani wewe usijitoe. Yaani leo. Yaani nisikilize, umekata kitambaa 60,000 150,000 haituhusu, tunataka hela yetu mamkubwa.
Yaani nyie kenge, labda tu niwaambie. Hapa ukija bila kupiga hodi mtaondoka bila kuaga. Hivi na nyie hamkuona mtu wa kucheza naye mchezo? Mimi nani kae kijumbe tangu lini?
Hey!
Tabia ya mtu ngozi haiwezi kubadilika. Mimi tapeli kama tapeli wengine.
Wewe akuchekeshi huyu, akuchekeshi.
Kwanza eti
Nipe hela mchezo kwanza, hela mchezo nataka.
Hela mchezo hela unatoa.
Sina maokoto.
Hela unatoa.
Nimesemaje?
Hela.
Sina maokoto.
Wewe toa hela.
He?
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga.